Hapa Masumbini walienda kulia kwa mwembamba, tafadhali huyu mtu yenu msangieni aende matibabu bwana.
Mm.
Anaenda kukojoa, analia kama mtoto mdogo, anapika nduru ni kama anapigwa na mtu.
Kwa hivyo hiyo kitu inakuwaga chungu.
Wewe kama hujawahi angukia hiyo mazinda hakuna kitu unajua.
Ah?
Angalia, unaweza kuwa unakumbuka ule jamaa alikuwa ana chemistry pale kwa Msesai.
Mm.
Mm. Yule yule wa Makina yule.
Basi hiyo wakati ndio nilikuwa nafanya niko askari pale kwa mwalimu.
Mm.
Mm.
Oh.
Umeona?
Na ulikuwa unalinda pale. Mm.
Sasa bahati mzuri hiyo mwezi nilikuwa nimelipwa, nilikuwa nalipwa 6,000.
Ai ai.
Sasa nilikuwa nimetumia elfu ngapi? 3,000 zikaisha.
Mm.
Nikawa nimebakiza 3,000.
Mm.
3,000. Sasa nikasema wacha nichukue 2,000 nione hiyo tiba itaendaje.
Kwa mwalimu.
Ukachukua ukaenda kwa
Akinilipa nilikuwa naacha kuku kwa nanio. Nilikuwa naanza kule kwa Moeti.
ukaenda
Sasa nikaenda nikamuitisha time kama hii.
Mm.
sasa
Si nani imenitesa, gearbox imenitesa, nimekosa amani kabisa.
hiyo ulikuwa ushashikwa na hiyo kisonono sasa.
Si ndio? Tena nime time kama hii nikasema hapana, hii mashini itaharibika bwana. Ndio nikapita pale kumueleza vile nasikia.
Mm. Hii mashini itaharibika.
Akaniambia basi hiyo nikisiona kwa direct.
Mm.
Nipatie 2,000. Sasa wewe ni usipime latili, ukiona pesa ni mingi kuliko mwili wako,
Mm.
Mm.
ukae na pesa yako uendelee kuumia.
Ukufe.
Ah.
Nilifunga kazo macho nikahesabu 1 2. Sita bwana.
Na huyo mwanamke unamkumbuka?
Alinipea tembe ngapi?
Tatu.
Alinipea tatu. Silikuwa tembe, yani kila ndasa nilikuwa na tembe 10 10.
Mm.
Wa
Alinipea kuna ya yellow, kuna ya green. Na zote zilikuwa zinaenda tembe 8 8.
Ndio nauliza, huyo mwanamke unamkumbuka?
Hata saa hii yupo jina tu ndio sijui, mwembamba mrefu mweupe.
Ah, yule mrefu kabisa.
oh, kale kembamba karefu sana.
Ah, yule anakaa kama mkale.
Hata mimi sikujua bana. Na siku hiyo sikujua, sikusikia kitu, kesho yake sasa ndio kimeumana.
Na Vaitee, mbona unakubali kupatiwa hiyo kitu bila trust?
Sasa si unajua angalia
Ama ulitaka kusikia utamu?
Mm.
katurasi usikii utamu, lakini nyama kwa nyama ndio kako tamu sana, hata ukikojoa ujuangi.
Oh, sasa wewe uliingiza ingiza ukatoa ukaamua wacha utoe hiyo mpatia oh.
Ah, ende zake huyo.
Makamaiza.
Bosi alikataa.
Wewe nifaeni sigara yangu tena.
Sasa wewe ukaamua utoe
Sasa bwana, nimetoa 200 lakini nienda kutoa elfu ngapi?
mbili.
2,000. Hiyo ni 22 imeenda hivyo, imekunywa maji hivyo.
Na huyu mwanamke hukumwambia kama
Kutoka siku hiyo hata yeye daktari aliniambia hata kama nimekupea, sikiza masharti.
mm.
Usikunywe chai ya maziwa na usikunywe pombe.
Mm.
Mm.
Baada ya siku kama 5 ya 6 utakuwa umepona na utatupa hata hizo zingine. Ili uweze maliza. Ndio zilikuwa dozi 20.
Sasa
Nazo zilikuwa na nguvu. Zimepita hata dawa ya malaria.
Ndio sasa usaa ikaacha kutoka.
Nilikuwa na hii, angalia,
Usaa sasa ikaenda ikiacha kutoka sasa. Ukikunywa ile
Haikuwa angalia wakati inasahau sana, wakati imekomaa kiuno. Ilikuwa mgeni, hata sikuwa nimemaliza wiki moja.
lakini
Nilinyamazia, niliona kama shida kidogo, nikamalizia siku 4. Siku ya 5 sasa ndio imesindi. Ndio ikanilazimu kwenda kutoa pesa juu maumivu imekuwa too much.
haikuwa inatoa usaa,
Hii wakati imekaribia hapo ni wakati imekomaa, ikiwa na kama wiki 2 ndio inaweza hiyo zinda.
lakini ulikipatapata wakati wa kukojoa.
Kwa vile yani ni kama saa hii tuseme kitambo hii ni Julai, kuingia hii nasimama karibu nusu ya saa.
ah.
Alafu inatoma tone vile unaona tabu ikiwa haina maji vile tone zinatoma.
Mm.
Zinatoma tone mara 5. Mara ya 6 sasa ikiasilia para hapo unapiga nduru hata unasikia kulia kama mtoto mdogo. Nilikuwa nauma hii mdomo wa chini karibu ni ukate.
Na ndio nauliza, unasema tangu hapo hujakula mwanamke mwingine
Sasa inaelekea kumaliza miaka 2.
bila kukula?
Haki ya Mungu kama nakudanganya wewe Mungu siwezi kumdanganya.
Eh.
Saa hii hata nikiota nikiwa na yeye Nastukianga imekireki suruali huku mbele.
Ah.
Napata alama nakuwa na jiki inatoka.
Ama unafanya ile mkono na ah.
Ile siwezi.
Oh.
Ukifanya hiyo bwana, inakaa ni kama
Utaanguka.
Hauchukui sheria mkononi.
una hapana. Labda ni yote nikiwa na yeye, nikiwa kwa usingizi nistukie imesafua bila mimi kujua.
Ah. Mm.
Lakini ile hapana. Ile inaweza kukuvunja kiuno kabisa.
Hata haujarudi kwa hiyo kutoka.
Hiyo inakuharibu kiuno kabisa, inaisha, inakaa uko fulati kabisa, hata musipi ile haifungiki.
Mm. Mm.
Hiyo siwezi kubali usaitani kama hiyo. Hiyo inasangia hata wale wana masoka wanakulana wenyewe kwa wenyewe.
Wataka kuniambia kutoka huyo malaya akupatie kisonono, hujalala na malaya mwingine.
Hapana. Hata ya kondomu.
Hutaki.
Hapana.
Mm.
Naogopa, naona niliona kwa urahisi ni kama wote wako na hiyo sinda.
Mm.
Na kama namdanganya nyinyi, Mungu sitakudanganya.
Mm.
Unajua hakuna kitu nazuiaga ya uongo.
Na sasa Jose, tunauliza tu. Ile bosi wako leo amue Jose leo lazima nikupatie. Hautakubali?
Lakini nyama kwa nyama siwezi, lakini kama atakuwa na maturasti yake tunaweza enda.
Oh, na ni bosi huyo.
Maana niliheshimu hiyo kama sana nilipata bwana. Nilikuwa naanza kuona ni kama nimeanguka ukimwi. Kama ingekuwa ni ukimwi bwana, kama singekunywa sumu ningechukua kamba niende porini.
Ukajinyonge.
Munipate nikiwa maiti.
Mtaki hiyo mambo kwa na ukimwi.
Sasa nani ana kwa siwezi baadaye uweke pesa huku unaweka madawa, siwezi hiyo sio.
Alafu Jose sasa ingekuwa ni mimba, angepata mimba?
Siangeingia na hiyo ugonjwa pia huo mtoto.
Hapana.
Angalia mtu wa TB, hata mwanaume akilala na mwanamke akiwa na TB, hata kama mwanamke hatapata TB, ule mtoto anazaliwa na hiyo virusi ya TB.
Mm. Mm. Mm.
Haitokangi akiwa mchanga, na tukujanga kutoka akiwa amefikisha umri wa miaka kama 10 ama miaka kama 7 hivi, ndio madhara ile inaanza kukuja.
Mm. Mm.
Lakini ikiwa mgeni inapona, akisaidiwa na madawa mzuri
Mm. Mm.
Kutoka ushikwe na hiyo kisonono sasa ni miaka mingapi?
mapema anakosa. TB na kansa, ukitibu hizo vitu zote mbili zikiwa sanga sanga hazijakomaa kwa mwili huwa zinapona,
Mm.
Ndio na
lakini ukingojea zikomae haiponi.
kuisha.
Hata hiyo kisonono iko hivyo hivyo, dangerous. Kama ningekawia hii ingebox ingeharibika,
Ndio nakuuliza.
Mm.
ingeharibika kabisa. Kwanza hapo inakaribia kutoa usaha, inatoa usaha kabisa na imekupa.
Mm.
Hata ukiongea na mwanamke mrembo haiwezi simama juu ile afya yake ya inafanyanga isimame imekufa. Unaona?
Ndio nauliza.
Haina nguvu ya kuamuka. Sasa iwezi amuka kibibi hata vile.
Ndio nauliza sasa ni kama miaka mingapi kutoka hiyo kisonono ilipokushika? Ilikuwa ni 20 what? Mwaka gani?
Unaweza kumbuka?
Hii si hapa karibuni tu, hata si mbali. Hapa 207 hapo. Hapo katikati ni mapema sana.
Hai. 27.
Kwa
Ni kama miaka kwa urahisi ni kama miaka kama 4 imepita ama 5.
hivyo unaweza kuwa uko na miaka karibu 5 bila kulala na mwanamke. Wewe ni mwanaume.
Si mwanaume kwa kupenda inanitesa, lakini nasuia kwa sababu nakumbuka hiyo mateso.
Na ukiona alafu
Hata akiniambia ananipea bila hata shilingi 50 siwezi.
Na ukiona mwanamke mzuri
Kwa sababu naogopa. Mimi hata ukiniona napiga na wao mastori ya mdomo, napiga na mastori. Lakini akisema tuone nikupee bila hata pesa, niliweza kupata.
Na ukiona kitu mzuri inapita unasikiaje?
Inaamuka lakini naikasia.
Ah, unajikazia kabisa.
Na siwezi mwambia.
Unaikazia.
Mm.
Sasa mimi naogopa niendelee sana aniambie sika nisahau hiyo sinda nilipata hapo katikati niangukie sinda ingine sasa.
Mm. Mm.
Kweli.
Ndio sababu nikasema hapana.
Mungu atakulinda.
Kama hii nyoka ndio itafanya nikupe kifo ya mapema wacha ikae.
Lakini sio,
Sasa hivi niko naomba Mungu anibariki na mmoja tu peke yake.
lakini
Ule atanisalia mpaka mtoto.
Nataka kuoa. Una mpango wa kuoa? Mm.
Huyo ndio tutaishi naye vizuri. Lakini hawa mtaani hapana.
Mm. Mm.
Nilifika hesabu nikaona ni kifo hiyo na utafuta ya mapema.
tuko kuwa na imani, Mungu naye anasaidiaga watu wenye imani.
Nimwambia Mungu kama utanisaidia na wakuishi na yeye mpaka tutatenganishwa na kifo, wacha nikufe hata bila familia.
Ukiwa
Ah, unaweza kuwa unataka kabila gani?
Yoyote yule ataingia, hata ingie Maluya, hata kama ni Mkisii, mimi sichagui.
Hata kama ni mzungu.
Mradi aniambie wewe ndio nimeona unakuwa furaha ya maisha yangu.
Ah. Kwa hivyo hutaki, unajua kuna watu wanasema kabila hii ndio iko na kitu mzuri ama wanataka yoyote tu bora ni
Mimi sichagui. Hata awe yako sura mbaya, hata awe mweusi kama hiyo TV, mradi amejitolea kwangu.
ah. Haina shida. Mm.
Karibu mama, hapa ni nyumbani, tulie.
Ah. Mm.
Hata mimi sichagui, mradi tu Mungu naye alete nyota amlete kwangu, mimi nitampokea, sina shida.
Mm.
Tuamini Mungu atakusaidia nani.
Mm.
Asante sana.